Jina naitwa Mohamed Yahya, mkazi wa kata ya Nyamanoro, ambao naugua kwa muda mrefu, nimeugua kwa muda mrefu sana. Mimi ugonjwa wangu ulianza, nilianzia Mbeya, nilikuwa Mbeya huko, nilikuwa nimeenda kutafuta shughuli Mbeya huko, nikaona miguu inakuwa mizito tu. Baadaye nilipoona miguu inakuwa mizito, ikabidi nirudi nyumbani. Nimerudi miguu inakuwa mizito, inakuwa mizito, nikaona sio shida, labda tu ni maradhi ya kawaida tu, labda nitapona tu. Mwaka 2023 ndio ugonjwa ulianza yaani ule wa kueleweka, wa kuwa ni kuzidiwa. Lakini huu wa mguu kuwa mzito ulianza ni muda mwingine baada ya miguu kuvimba, kilichofuatia ni nyonga. Nyonga ilivyokuwa inavimba, nyonga ikawa inaambatana na kichwa. Nyonga inavimba kidogo kidogo, kichwa kinavimba kidogo kidogo. Mwisho wake nyonga ikajaa ikawa kubwa na kichwa na kenyewe kikazidi kujaa. Basi ugonjwa ndio hivyo, ugonjwa kwa umechanganyikana. Miguu ndio kama hivyo, kutembea ikashindikana kabisa. Nyonga ndio kama hivyo ikazidi kuuma, ilikuwa imeanzia upande mmoja ikawa inazunguka mpaka kwenye uti wa mgongo hapo. Haya, kichwa na chenyewe ndio kama hivyo kikazidi kuvimba. Toka 2023 hiyo nilianza kwenda hospitali. Nilianza kwenda hospitali, nilianzia jeshini. Jeshini wakaniambia hawana vipimo pale wenyewe, vipimo vikubwa vya CT scan. Bugando nuna penyewe nimeenda nimetibiwa tibiwa. Nimetibiwa tibiwa, nilikuwa na vihela hela vya misaada misaada hivi hivi, wakanipima. Baadhi na vile vyenyewe vilikuwa ni vidogo, kwa hiyo hela nyingi nikawa bado nadaiwa. Yaani Bugando tiba ya kueleweka wenyewe walichokisema sana, waliongea upande wa nani? Waliongea upande wa hela. Walisema hela ndio hamna. Na sehemu sisi tulizokuwa tumeshapita na kulingana na hali yetu ya kifedha, hela tulikuwa hatuna, tulijua tu tiba itakuwepo kulingana na hali yetu ya kifedha haipo. Na sehemu tulizokuwa tumepita, kwa sababu tulikuwa tumepita kwa mkuu wa wilaya. Baadaye tuliamua kwenda kwa mkuu wa wilaya. Hivyo wakati tunakwenda Bugando huku tunakwenda na kwa mkuu wa wilaya. Tulipokwenda kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ndo akatuandikia tena barua kurudi Bugando. Kufika Bugando ile barua hawakuifanyia lolote lile, wakaweka pembeni. Mimi bwana, kwa upande wa Tanzania labda nianzie tena kiongozi. Mimi bwana sana sana nalia na rais, naomba sana msaada wake. Kokote kama ananisikia na kama hata hatanisikia, lazima kuna watu wananisikia hivi ninavyoongea. Naomba msaada wake sana. Haya, kuna mbunge wangu Mama Angelina Mabula, naomba msaada wake sana nisaidie. Kokote anaponisikia au kama kuna watu wananisikia wamfikishie taarifa. Vile vile mkuu wangu wa mkoa Saidi Mtanda naye naomba akipata habari hizi za kuugua kwangu mimi hapa, naomba anifikie anisaidie sana.
Lakini kufuatana na gharama sina hela, sina hela. Kila ninachokipata kidogo ukipeleka wanampima tu vipimo vya hapo na pale, basi wanakulizisha, unarudi nyumbani, lakini ndio anafika kulala tu hivyo. Yaani yeye ni wa kulala mchana usiku, haujui, ni kutwa ndani. Yaani nawaomba Watanzania, mama yetu Mama Samia, na kuomba wewe ndio kama mama yetu tunaokutegemea, na kuomba sana msaada wako mama, na kuomba unistiri, wewe ni mama, nisaidie matibabu, hela ya matibabu imenishinda, sina cha kufanya. Yaani naomba mnisaidie Watanzania wote mnaoguswa na hili tatizo. Mwenye uwezo wake au mwenye wake anaweza akanisaidia kwa vyovyote. Naomba kama kuna mtu atakaweza kunisaidia, kwa sababu mimi ndio kama yeye. Nitaje tu namba yangu, hata mimi ni 0764 17 72 75, ndio namba yangu ya simu.